Unanielewa? Naomba waje watu wawili hapa, inawezekana mtu hawezi kunielewa. Naomba waje watu wawili. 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 Naomba mnyoshe mstari. Waongezeke wawili tena. Ongezeke wawili tena. Hello. Ongezeke tena wawili. Amina. Haya. Sasa huyu akienda hivi, wewe nenda hivi. Huyu akienda hivi, wewe nenda hivi. Haya, moja mbili tatu. Tunaona hicho ndio kifo. Kwa hiki kifo kinamwacha huyu na huyu, kila mtu upande wake. Mnanielewa na Mungu? Hawa walikuwa pamoja, maana hii ndio dunia. Rudia tena kwenye mstari. Hiyo ndio dunia, si ndio? Tunaposema Bwana ametoa na Bwana ametoa, maana pia wewe ndio umeharibu. Yes sir. Maana sasa hili linaitwa chujio. Hawa watu hawaji kukutana tena. Na pia na wewe kuna mtu, hebu mshike jirani yako. Mwambie nafikiri tutakutana kweli. Unanielewa? Yaani kuna mtu mnaonana sahihi, lakini hamji kukutana tena milele. Lakini kuna mtu mnaimba naye kwaya, mtakutana naye milele. Halo, yuko mtu ni shangazi yako, yuko ni shangazi hapa, lakini akitoka imetoka. Yuko mtu ni baba yako, ni baba yako hapa, ila ikitoka imetoka. Yuko mtu ni mjomba, yuko naye hapa, ikitoka imetoka. Hakuna kukutana tena. Maanake baada ya kifo, kifo kinaitwa chujio, chujio la kila mtu. Kila kifo, kazi ya kifo ni kutenganisha. Na ushahidi uko wapi? Biblia inasema Yesu Kristo alipokuwa amekufa akawahamisha watakatifu, akawapeleka mahali panaitwa paradiso, waliokuwa wamekwenda kule kuzimu kinyume na utaratibu. Yesu akawatoa kina Samueli. Ndio maana Biblia inasema walikuwepo watu ambao walikufa siku nyingi, lakini mwana wa Adamu alipokuwa amekufa, Biblia inasema wale watu wakatoka kwenye makaburi, wakawaona wanakanyaga mlima Sayuni, wanapotea, wanakanyaga mlima Sayuni, wanapotea. Manake kazi ya Yesu alikuwa anakwenda kuchuja. Kuna mijitu ilikuwa imechanganyikana. Baada ya kuchuja sasa, kila anayekufa, kila mtu anaelekea kwenye mchujo wake. Unanielewa? Hukumu bado. Sema hukumu bado, lakini kifo ni mchujo. Nini ni jamani? Kifo ni nini? Hatua ya kwanza ni hapa. Hapa ni stage. Hapa ni wapi? Sasa stage iko hivi. Mnapanda gari hili, wote mnaelekea wapi? Dar es Salaam. Wote mmefunga na mikanda, mnaangalia na mbele hivi. Lakini ukifika Mbeya pale na neno unakuta kuna gari linashuka. Linashuka. Unafika pale Iringa, huku tunasema gari ya Dar es Salaam limejaa. Lakini kufika Dar es Salaam gari imefika na watu 25 kati ya 60. Si unanielewa? Kwa nini hawa wengine wamechujwa? Waliotakiwa kushuka Iringa, kushuka Dodoma, kushuka wapi? Wamechujwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Uliza jirani yako, mwambie wewe utachujwa upande gani? Sio machicha tu yanayochujwa, hata watu tunachujwa. Unanielewa? Kwa kifo ni mchujo, na ile mchujo ndio sasa unakuandaa wewe kukutana na ndugu zako. Halo. Halo. Ndio unakutayarisha wewe sasa kukutana na familia takatifu. Wale wanaosema ole wako kwa sababu ameshuka mshtaki wa ndugu zetu, ndipo unakwenda kukutana nao. Kwa nini? Kwa sababu umepita kwenye mchujo. Mungu akusaidie ushinde mchujo kwa jina la Yesu. Ndio maana wana wa Mungu baada ya kifo hakuna kutubu. Sawa eh? Kwa sababu hakuna kutubu wana wa Mungu. Saa ya kutubu ni sasa, ya kujiweka tayari ni sasa. Unanielewa? Unanielewa? Saa ya kuachilia chochote ni sasa, maana hatujui tunakufa lini. Amina.
Kujiandaa ni sasa. Saa ya kujiandaa ni sasa, ili tunapoingia kwenye mchujo tupite bila kupingwa. Haleluya, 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 haleluya! Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinachotazama? Amina. Nini kinachotazama? Tumesema leo mbinguni ndugu zetu, si ndio? Kama ni ndugu zetu, maana Mungu ni baba, si ndio? Nini kinachotazama kwenye mchujo ni DNA. Sema DNA. Hebu mshike mwenzako sema is DNA. Semeshe Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa DNA. Ukitaka kujua kwamba huyu ni mtoto wako, tunaangalia DNA. Si unanielewa? Yaani hata kama ingekuwaje, tunaangalia kitu kinaitwa DNA. Kwa unapokufa kuna kitu kinaitwa DNA. Hiyo DNA ni ipi mchungaji? Damu inachunguzwa. Sawa? Hiyo damu inachunguzwaje mchungaji? Kuna damu iliyotufia, damu ya Yesu. Wote waliopokea Kristo wana damu ya Kristo ndani yao, wana alama ya Yesu Kristo. Kwa wanapokuja wale malaika wa mapokezi, wakiangalia unayo DNA ya damu ya Yesu, wanakupokea kama ndugu. Ndio Biblia inasema tutafutwa machozi, tukiambiwa pole kwa kazi, tukiambiwa pole kwa safari, wakichungulia wanaiona damu ya Yesu iko ndani yako, iko ndani yako. Hakuna mtoto anayefanyika bila damu ya baba yake kuwa ndani yake. Mama pamoja na kubeba ujauzito, mtoto sio wa kwake. Ndio kina mama mnafahamu hicho? Mtoto ni wa baba. Hivi mnanielewa? Pamoja na kubeba ujauzito mama, pole na hongera, lakini mtoto ni wa hivi mnakijua hicho? Hakuna DNA ya mama, inaangaliwa DNA ya baba. Halo! Hebu kina baba mjipongeze kwa makofi. Mungu amewapendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa inachunguzwa kitu kinaitwa DNA, hata kama hawaendani na baba yake, lakini wakikuta DNA pale wanasema huyu ni mtoto wa fulani. Kwa hiyo na sisi tunapotoka tunaingia kwenye mchujo, wanaangalia huyu ni mtoto wa nani, wakiangalia iko DNA ya Yesu Kristo ndani yako, wanasema huyu aende upande wa kulia, lakini wengine wataenda bila DNA, hao wanaenda zero. Unanielewa? Yoyote atakayeondoka hapa hana DNA ni zero. Tunaongea nayo lock up. Na lock up ile imekusanya maelfu na mabilioni na matajiri nao waona, wasomi nao wajua wewe, ile lock up ilishakusanya na inaendelea kukusanya. Biblia inasema kuzimu inadai watu. Ndio maana kwa kuzimu ni nini? Kuzimu ni mahali pa wafu. Ndio maana wao mimi nawashangaa watu, hata umevaa nywele za kuzimu, hata kaiona wiki, hata umevaa nywele za kuzimu, ushindwe kwa jina la Yesu. Kuzimu haina kiwango cha kutengeneza nywele. Hakuna mtu anayetengeneza wigi. Babu yako anatengeneza wigi kwa kuzimu. Sina. Hakuna mfu. Kuzimu kwa mujibu wa Biblia ni kwamba kuzimu ni mahali pa wafu, na Biblia inasema kuzimu inadai watu. Maanake wafanyeje? Wafe. Hakuna kama hiyo pete ya kuzimu, hapana. Kama imetamikiwa, tuseme bwana, imetamikiwa ushetani, lakini sio ya kuzimu. Yaani swala kusema tumetoka kuzimu. Alienda na ndege, alienda na meli, alienda na bajaji huko kuzimu. Unanielewa? Ndio maana hata babu zangu mimi walikuwa wanatambika, lakini walikuwa wanakwenda kwenye makaburi. Umenielewa? Wanajiunganisha kwa njia ya kaburi, wanamwaga pombe kwa njia ya kaburi, lakini tulikuwa tunawahi kuona babu anaenda kuzimu. Unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anataka kitu cha kuzimu, ni uongo wa walokole.
Wa kizazi hiki. Lakini Biblia haijawahi kusema kwamba kuna kitu kilitoka kuzimu kikaja. Aliyekwenda na kurudi ni Yesu Kristo peke yake. Unanielewa? Aliyekwenda akalala siku ya kwanza kuzimu, akalala siku ya pili kuzimu, siku ya tatu akatoka kama shujaa, ni Yesu Kristo peke yake. Lakini wote waliokwenda kule wamebakia kule, wengine wako paradiso, wengine wako lock-up. Lock-up ni nini? Jehanamu. Baada ya hukumu kuna kitu kinazaliwa kinaitwa ziwa la moto. Ndipo hapo watakapoingizwa watu, lakini sasa hivi wanapokelewa lock up, lock up, lock up, lock up. Wengine wakiingia wanaingizwa paradiso, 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 paradiso. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa reception, mapokezi. Unapochujwa unaingia kwenye mapokezi, unaangaliwa DNA, ile DNA inakupeleka kushoto au kulia. Mwanangu, jitahidi ukapite kwenye mchujo. Unanielewa? Kama utashindwa kupita utakumbuka maneno yanayochukuliwa na ubiri mchungaji wako. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapitaje mchungaji? Tunapita kwa kutenda mema. Tunapita kwa kuishi.